Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Baqara, leo tunaondokea aya nambari 282, lakini kwa sherhe. Ndivyo eh? Tuliisoma hii aya tukabakisha sherhe yake. Kwa tunaondokea kwenye hiyo sherhe ya aya hiyo ambayo tuliisoma, aya ya deni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu billahi, enyi ambao mumemuamini Allah, wattaba'u rasulahu, na mukamfuata mtume wake. Idha taamaltum biddaini, mtakapoamiliana miamala ya madeni, biandayana ba'dhukum, kama vile kukopeshana baadhi yenu, baadha kuwakopesha wengine, ila muddatin muhaddada, mpaka muda maalumu, basi faktubu dhalika daina, liandikeni hilo deni. Waliyaktub bainakum, na aandike kati yenu katibu, muandishi, bilhaqi, aandike kwa haki, wal insafu, na kwa insafu, tena insafu ambayo almuwafiqu lishar'i, ambayo inaendana kwa mujibu wa sheria. Wala yamtani'u alkatibu, wala asikatae, asijizuie muandishi, an yaktuba daina, kuandika lile deni, bima yuwafiku, vile inavyowafikiana, ma allamahu Allahu, na alivyofundishwa na Allah, min alkitabati biladli, katika uandishi kwa uadilifu. Falyaktub, na aandike, ma yale ambayo yumlihi, anayotamkiwa, alladhi, na yule ambaye alaihi alhaqu, ambaye ndiye mwenye haki, anavyomtamkia aandike vile vile. Hatta yakuna dhalika iqraran, ili yakuna dhalika, iwe katika uandishi huo, iqraran minhu, iwe umethibitika kutoka kwake mwenyewe na kaukiri mwenyewe. Waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Wala yanqusu min ad-daini shay'a, asije akapunguza katika deni chochote. Fi qadarihi, asipunguze katika kiwango cha deni lenyewe, au nauihi, au aina ya deni lenyewe, au kaifiyatihi, au namna ya ile deni lenyewe. Fa in kana alladhi alayhi alhaqu, kama atakuwa yule ambaye ana haki, la yuhsinu tasarrufu, hana matendo mazuri, hawezi kufanya vitendo vizuri, kuongoza matendo yake, ai yani kana dhaifan, alikuwa pengine ni dhaifu, mgonjwa, pengine ni dhaifu, aidha lisigharihi, kwa sababu ya udogo, ni mtoto mdogo, au jununihi, au wendawazimu wake, au kana, au alikuwa la yastati'u al-imla, hawezi kutamka maneno, likharsihi, kwa sababu ya ububu wake, wanahau dhalika, na mfano wa hayo, basi faliyakum bilimlai, na asimamie katika utamkaji wa maneno ya kuandikwa, anhu, kutoka kwake, waliyuhu, yule msimamizi wake, almasulu, ambaye mwenye kubeba jukumu, anhu, la kwake, tena bilhaqi, asimamie kwa haki, walinsaf, na kwa insaf. Watulubu shahadata, watafuteni mashahidi, rajulaini, wanaume wawili, aqilaini, wenye akili, adlaini, wawe waadilifu. Fa in lam yujad rajulani, kama hawakupatikana watu wawili, basi wanaume wawili, fastashhidu rajulan, basi shuhudisheni mwanamume mmoja, wa mraataini, na wanawake wawili, ambao tardhauna dinahum, ambao munaridhia dini zao.
Wa amanatahum, na uaminifu wao mnauridhia. Hata ili idha nasiyat ihda almar'ataini, akisahau mmoja katika wanawake wawili, dhakaratha ukhtuha, atakumbushwa na yule ndugu yake. Wala yamtani'u shuhud, wala wasikatae mashahidi, idha tuliba minhum, watapotakiwa kutoka kwa shahada, atakutoa ushahidi, ala daini, juu ya lile deni. Wa alaihim, ni wajibu wao, adauha, kutekeleza ushahidi, idha duu, pale watakapoitwa, lidhalika, kwa ajili ya kuja kutoa ushahidi. Wala yusibukum almalal, wala isikupateni uchofu, min kitabati daini, kutokana na kuandika deni, msichoke. Kalilan kana, likiwa ni dogo, au kathira, au jingi, ila muddatihi almuhaddada, mpaka muda wake uliopangwa. Falkitabatu daini, fakitabatu daini, kule kuandika deni, a'dal fi shar'i llah, ndiyo jambo ambalo litaleta uadilifu katika sheria ya Allah. Wa ablagha, na jambo ambalo litafikisha mbali sana, fi ikamati shahada, katika kusimamisha ushahidi, wa adauha, na utekelezaji wake. Wa aqrabu ila nafsi shak, ila nafyi shak, na vile vile kuandika ni jambo ambalo wa aqrabu, litamkurubisha mtu ila nafyi shaki, kuondoa wasiwasi na shaka, fi naui daini, kwenye kujua aina gani ya deni, wa miqdarihi, na kiwango chake, wa muddatihi, na muda gani waliingiana. Illa, isipokuwa idha kana taaqudi, itapokuwa taakudi, kule kufungamana kwao mkataba wa biashara, bainakum, kati yenu, ala tijarati, juu ya biashara, fi sil'atin, katika biashara iliyokuwa hadhira, ipo, si ya kukopesha, wa thamanun hadhir, na ile thamani pia ipo pale pale. Hapo fala haraja, hakuna uzito na hakuna tabu, hakuna dhambi, fi tarki alkitaba, kama mtaacha kuandika, hina idhin, wakati huo. Kwa nini? Liadami alhajati ilaiha, kwa sababu hakuna haja ya kuandika wakati huo, kwa sababu wewe umepewa bidhaa na ushalipa. Tatizo ni kukopeshana kwamba mmoja keshapewa, mmoja hajapata. Pale kunahitajika kuandika ili mwingine asije akaja akaleta ubabaifu. Wayashra'u lakum, lakini pamoja na hivyo inawekwa sheria kwenu, alishahada, kuweka shahidi, manaan, kwa ajili ya kuzuia, liasbabi nizai, kuzuia sababu za mizozo. Wala yajuzu idrari bilkutabi, wala haijuzu, haifai kuwaletea madhara waandishi wa shuhudi na mashahidi. Wala yajuzu lahum, na pia haifai kwao wao mashahidi alidhrari. Wala yajuzu lahum, pia haiwajuzii wale walioandikiwa mkataba alidhrari, kuwadhuru, biman tuliba kitabatuhum, wale waliotakiwa kuja kuwaandikia mkataba ule, yani waandishi, haifai kuwadhuru. Au shahadatuhum, au wale waliotakiwa kuja kutoa ushahidi. Wa in yakaa minkum, na ikitokea miongoni mwenu lidhrara, kudhuriana, fa innahu khurujun an ta'ati llah, huko itakuwa mtu ni kutoka katika taa ya Allah, ila maasiyatihi, na atakuwa ameingia katika kumuasi yeye. Wa khafu llaha ayuha almu'minuna, muogopeni Allah enyi waumini. Kivipi? Bi an tamtathilu, kwa kufuata ma amarakum bihi, yale aliyokuamrisheni, watajtanibu, na kujiepusha ma nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni. Wayuallimukum Allahu, na anakufundisheni Allah mambo ambayo fihi salahu duniyakum, mambo ambayo ndani yake kuna salah, kuna mafanikio duniyakum, ya dunia yenu, wa akhiratukum, na akhira yenu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah kila kitu anajua. Fala yakhfa alayhi shay'un, hakufichikani kwake chochote. Tuirejee na tuendelee. Haya, min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, mashru'iyati tawthiqi dain, aya zimetuonyesha sheria ya kulithibitisha deni.
Tawthiki bidaini, kulithibitisha deni, wasaili muamalati, na miamala mengine mbalimbali yanayofanyika, basi lazima ithibitishwe. Unaithibitisha ni kwa kuandika. Kwa nini sasa? Lengo nini? Miamalati almalia na miamala mengine ya kimali yoyote yale, lengo la kuthibitisha dafaan lilikhtilafi, kwa ajili ya kuzuia khilafu wa nizai na mizozo. Mashruiyati tawthiqi dain, sheria ya kulithibitisha deni kwa kuliandika, wasaili almuamalati almalia, na miamala mbalimbali mengine ya kimali, dafan, kwa ajili ya kuzuia lilikhtilafi, kuja watu kukhtalifiana, wanizai, na kuja kuzozana, kuleta mizozo. Lakini pili, thubutu alwilayatu ala alqasirin, aya pia zimethibitisha kwamba inafaa kuwakilisha, kuwawakilisha wengine ala alqasirina, kwa wale waliokuwa wana mapungufu, basi inafaa kuwawakilisha wengine, imma bisababi ajzihim, mapungufu hayo ima kwa sababu ya kushindwa kwao, hawawezi kufanya lile jambo, au dhaafi aqlihim, au kwa sababu ya udhaifu wa akili zao, kama vile mtoto mdogo, au sighari sinnihim, au kutokana na udogo wa umri wao, wanaweza kumwakilisha mtu kumfanyia jambo lake. Tatu, mashru'iyatul ishhadi ala al-iqrar, pia kuna sheria ya al-ishhadi, kuweka shahidi, ala al-iqrari, katika kuthibitisha biduyuni, madeni, walhuquki, na haki nyingine mbalimbali. Mashru'iyatul ishhadi, sheria ya kuweka shahidi, ala al-iqrari biduyuni, katika kuthibitisha madeni, walhuquki, na haki mbalimbali, huwe na mashahidi. Lakini nne, anna min tamami alkitabati, hakika miongoni mwa ukamilifu wa uandishi, wal adli, na uadilifu, fiha, katika uandishi, an yuhsina alkatibu, ni kufanya vizuri muandishi, alinshaa, zile insha zake, sentesi zake aziandike vizuri, wal alfadhi, na matamshi pia, almu'tabira, yale malafdhi, matamshi ambayo yanazingatiwa, fi kulli muamalatin bihasbiha, kila muamala unategemea kwa mujibu wa muamala huo. Anna min tamami alkitabati, kwamba hakika miongoni mwa ukamilifu wa uandishi, wala adli fiha, na uadilifu katika uandishi, an yuhsina alkatibu, ni kufanya vizuri muandishi, alinshaa, zile insha zake anazoandika basi azifanye vizuri, aziandike vizuri, wal alfadhi, na yale matamshi pia ayaandike yawe almu'tabira, yanazingatiwa, fi kulli muamala, uandishi huo utategemea kila muamala, bihasbiha, kwa mujibu wa muamala wenyewe una uandishi wake. Lakini tano, la yajuzu lidrari, haifai kufanyiana madhara, bi ahadin, kumfanyia madhara yoyote haifai, bisababi tawthiki alhuquqi, kwa sababu ya kuthibitisha haki, wa kitabatiha, na uandishi wake. La min jihati ashabi alhuquqi, si kwa upande wa wale wenye haki haifai kudhuriwa, wala min jihati man yaktubuhu, wala kwa upande wa yule anayeandika deni hilo, wayushhidu alaihi, na kukaa ushahidi wa muamala huo, wote hao haifai kudhuriwa. Tayari nafikiri eh? Haya. Kwa hiyo tumeona aya hii inatuamrisha tunapokopeshana tuandike kwa ajili ya kuondosha mizozo. Sasa anasema wa in kuntum ala safari, ikiwa sasa mko safarini na mnakopeshana huko kwenye safari, hamko nyumbani, walam tajidu katiba, na ikawa hamukumpata muandishi huko, basi farihanu makbudha, lazima patolewe rahani ikabidhiwe kwa yule mkopeshaji, kwamba ile rahani itakuwa kama ndio ushahidi wa kwamba wewe umechukua kitu kwake. Farihanu makbudha, itolewe rahani ikabidhiwe kwa yule anayekopesha. Uweke kitu rahani, bwana, chukua hichi, nataka kitu fulani.
Ili ukija ukikataa, yeye ndo anacho kitu chako. Lakini rahani ina masharti jamani, Miongoni mwa sharti ya rahani kubwa, iwe kile ulichokichukua kwa mwenzako kiwe kinapatikana ndani ya rahani yako. Tuko pamoja? Kwa mfano, haitawezekana kwamba wewe unachukua kwangu 4,000, unanikopa 4,000, lakini unanambia basi naeka rahani chupa ya maji, wakati hii chupa ya maji sio kama 400 au 500 tayari. Kwa ina maana wewe ukitaka kuniibia utaniibia mimi, hii siwezi kupata pesa yangu 4,000 kwenye hii. Tuko pamoja? Lazima ile rahani iwe ina thamani kama ya kile ulichochukua au zaidi yake, ili wewe ukishindwa kwenda kupeleka haki ya watu, huyu anauza anachukua cha kwake, kama kitabakia akurejeshie mwenyewe. Hayo ndio masharti ya rahani jamani. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo nasema in kuntum ala safari, kama mtakuwa mko safarini, walam tajidu katiba, na ikawa hamukumpata muandishi huko safarini, basi farihanun makbudha, itolewe rahani ikabidhiwe kwa yule aliyokopesha. Lakini fa in amina ba'dhukum, kama wataamini baadhi yenu baadha, kuwaamini wengine, basi si lazima kuandika. Falyuaddi, na atekeleze alladhi, yule ambaye tuumina, aliyoaminiwa, atekeleze amanatahu, ile amana yake aipeleke kwa mwenyewe, si lazima kuandika. Lakini waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake. Wala taktumu shahada, wala musifiche ushahidi. Waman yaktumha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, hakika huyo utakuwa ni mbaya sana moyo wake una madhambi. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayoyafanya anayajua. Wa in kuntum ala safari, kama mtakuwa safarini, walam tajidu katiba, na hamukumpata mwandishi wa kukuandikieni, farihanun, basi aliyekopa atoe rahani, makbudhatun, ikabidhiwe kwa yule aliyemkopa. Fa in amina ba'dhukum, kama wataamini baadhi yenu, baadha, kuwaamini wengine, kwamba unahisi huyu bwana hana tabu, huyu ni mwaminifu na mfahamu vizuri, basi si lazima kuandika, unaweza ukamkopesha akakulipa. Falyuaddi, kitokea hivyo basi falyuaddi, alipe, alladhi, yule ambaye itumina, aliyoaminiwa, alipe nini? Amanatahu, atekeleze ule uaminifu wake alioaminiwa. Tupo. Waliyattaqillaha rabbahu, na amuogope Allah mola wake katika huko kuaminiwa. Wala taktumu shahada, wala musije mukaficha ushahidi. Waman yaktumuha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, hakika huyo ni mwenye dhambi moyo wake, moyo wake ni mbaya sana. Na watu wanapoteza mafaili kwa kuficha ushahidi, wengine waua kwa kupoteza ushahidi. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnaoyafanya anayajua. Anasema wa in kuntum musafirina, mukiwa ni wasafiri, walam tajidu katiba, na hamukumpata wa kukuandikieni, yaktubu lakum, wa kukuandikieni nyinyi, wathiqatu daini, kwa ajili ya kuliaminisha lile deni liaminike, basi fayakfi, inatosha, an yu'tiya alladhi, kutoa yule ambaye alaihi alhaqu, kumpa yule ambaye ana haki, rahanan, kumpa rahani, yakubidhuhu, aitowe rahani hiyo, sahibu alhaqi, yule mwenye haki. Yakunu dhamanan, rahani hiyo itakuwa ndiyo dhamana lihaqihi, ya haki yake, au ndiyo kilipo cha haki yake. Atakaa nayo rahani hiyo ila an yaqdhiya almadin, mpaka atakapomaliza mdaiwa, ma alaihi, Alichokuwa kiko juu yake, minadaini, min daini, katika deni. Fa in wathika ba'dukum, kama wakiamini baadhi yenu, bibadhi, kuwaamini wengine, basi lam talzim kitabatu, hailazimiki kuandika, wala ishhadi, wala hakuna ulazimu wa kuweka shahidi, wala rahan, wala hakuna lazima ya rahani ikiwa unamwamini mtu. Wayakunu dainu hinaidhin, na itakuwa deni wakati huo amana, itakuwa deni lile pale kama ni amana, kama mtu kapewa amana tu aishike. Fi dhimmati madin, ambayo dhamana hiyo iko katika dhima ya yule mdaiwa. Yajibu alaihi, atawajibikiwa juu yake adauhu, kulilipa deni hilo, lidainihi, kwa yule mdai wake. Wa alaihi, na ni wajibu wake, an yattaqi Allah, amuogope Allah, fi hadhihi al-amana, kutokana na uaminifu huu. Fala yunkir minha, asije akapinga katika amana shay'a, chochote, ami hujanipa bwana. Fa in ankara, akija akikataa, kana ala man shahida almuamala, kana basi itakuwa ala, ni wajibu, man, kwa yule ambaye shahida, aliyeshuhudia almuamala, aliyeshuhudia ule muamala, an yuaddi shahada, atalazimikiwa kwenda kutoa ushahidi kwamba bwana huyu anakataa tu, lakini kitu fulani alichukua kweli. Wala yajuzu lahu an yaktumuha, na haitajuzu kwa huyo shahidi kuficha hilo. Waman yaktumuha, na atakayeficha ushahidi huo, fa inna qalbahu qalbun fajir, hakika moyo wake utakuwa ni moyo muovu sana. Wallahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayofanya anayajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasaujazikum ala a'malikum, na atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu. Wa in kuntum musafirina, kama mukiwa ni wasafiri, walam tajidu katiba, na hamukumpata muandishi, yaktubu lakum, wa kukuandikieni nyinyi, wathiqata daini, kwa ajili ya kuliaminisha lile deni liaminike, basi fayakfi, itatosheleza, an yu'tiya alladhi, kupewa yule ambaye alaihi alhaqu, mwenye haki apewe rahanan, apewe rahani, yakbidhuhu, ataitoa rahani hii sahibul haq, atapewa, yakbidhuhu, atapewa, atakabidhiwa sahibul haqi, yule mwenye haki takabidhiwa rahani hiyo. Yakunu dhamanan lihaqihi, ili rahani hiyo iwe ndiyo dhamana au kilipo cha haki yake. Ila an yaqdhiya almadin, atabakia nayo rahani ile mpaka atakapomaliza kulipa yule mdaiwa, ma alaihi, kile alichonacho, mindaini, katika deni. Fa in wathiqa ba'dukum, kama wakiamini baadhi yenu, bibadhi, kuwaamini wengine, lam talzim kitaba, hailazimiki kuandika, wala ishhadi, wala hakuna ulazima wa kuweka shahidi, wala rahan, wala hakuna ulazima wa kuweka rahani. Wayakunu dainu, na liwe, wayakunu dainu hinaidhin, na litakuwa deni wakati huo, itakuwa deni lile linaitwa amana, litahama kama kwenye sura ya deni, itakuwa kama ni amana, kwamba amana ni mtu kampa mtu anamwamini, nishikie kitu changu, kwa itakuwa kama ni amana, haitakuwa deni, inakuwa amana. Fi dhimmati almadin, amana hiyo iko katika dhima ya mdaiwa. Yajibu alaihi, atawajibikiwa juu yake, adauhu, kulilipa deni hilo, lidainihi, kwa mdai wake. Wa alaihi, na atawajibikiwa, an yattaqillah, amuogope Allah, fi hadhihi almuamana, katika amana hii. Fala yunkiru minha, asije akakataa katika amana hiyo shay'a, chochote, akaona kwamba sikujaandika bwana, akaja akakataa, asifanye hivyo. Fa in ankara, ikitokea kaja kukataa, kana ala man shahida, itakuwa ni wajibu kwa yule aliyekuwa shahidi almuamala, wa muamala huo, an yuaddiya shahada, akatoe ushahidi. Wala yajuzu lahu, haitamfalia huyo kwake shahidi, an yaktumuha, kukaa tuna ushahidi akauficha. Waman yaktumuha, na yoyote atakayeficha ushahidi, fa inna qalbahu, hakika moyo wake, qalbun fajiru, ni moyo muovu.
Allahu bima ta'maluna alimun, na Allah kwa mnayoyafanya anayajua. La yakhfa alayhi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasayujazikum ala a'malikum, na atakuja kukulipeni juu ya matendo yenu. Lillahi ma fi samawati, ni kwa ajili ya Allah, ni vyake yeye Allah, ma vyote fi samawati wa ma fi al-ardi, vilivyoko mbinguni na ardhini, vyote ni vya kwake. Wa in tubudu, iwapo mtadhihirisha, ma fi anfusikum, yale yaliyomo katika mioyo yenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yuhasibukum bihi llah, Allah atakuhesabuni. Hii aya ni nzito ngumu kiasi ambacho masahaba iliposhuka aya hii walisema maneno, Mtume akashangaa. Wakamwambia Rasulullah, unzila ilaika ayatan la nutiquha, imeteremka aya kwako hatuiwezi kuifanyia kazi sisi. Mtume akaambia la takulu, msiseme hivyo kama alivyosema Waisraeli kwamba tumesikia hatutaki. Msiseme, kwa sababu aya inasema mukidhihirisha kile kilichomo mioyoni mwenu, kama una tendo ukalifanya kwa kulidhihirisha au ukaficha, manake ile uwaze tu, umewaza jambo, yuhasibukum bihi llah, Allah tayari kaliandika na kuhesabu. Umewaza tu mkamuibie mtu, umewaza tu, hata hukwenda kuiba, yuhasibukum bihi llah. Tuko pamoja eh? Yaani umewaza tu moyoni mwako kitu, aya inasema tayari unahesabiwa. Unasema kwa hilo hatuwezi ya Rasulullah, tutakwenda ingia motoni kwa habari hiyo. Mtume akaambia msiseme hivyo, semeni samina wa atana. Ikabidi waseme samina wa atana ghufranak, tuomba msamaha wako. Allah akaifuta hukumu yake. Hii aya hukumu yake ni mansukhu. Sasa hahesabu tena lile unaloliwaza moyoni, alihesabu lile mpaka ufanyeje? Ulifanye. Kwa hiyo kwa ovu jema, hata ukitia nia tu, ukiazimia kufanya, hata kama hukufanya, madhali ulikuwa na nia thabiti ya kufanya, likawa halikufanyika kwa mambo yaliyokuwa nje ya uwezo wako, Allah anaandika. Lakini kwa laovu sasa Allah haliandiki mpaka ufanyeje? Ulifanye. Anasema lillahi, ni vyake yeye Allah, ma fi samawati, vyote vilivyoko mbinguni, wa ma fi ardhi, na ardhini. Wa in tubudu, iwapo mutadhihirisha, ma yale ambayo fi anfusikum, yaliyomo katika mioyo yenu, nafsi zenu, au tukhfuhu, au mukayaficha hayo, yuhasibukum bihillah, Allah atakuhesabuni kwa hayo. Fayaghfiru liman yasha, atamsamehe amtakaye, wa yuadhibu man yasha, atamadhibu amtakaye. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza, hashindwi na jambo. Lillahi wahdahu, ni vyake Allah pekee, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa ma fi ardhi, na vilivyoko ardhini, ni vyake yeye, khalqan wa mulka, kiumbaji na kiumiliki, yeye ndio kaumba, yeye ndio kamiliki, wa tadbira, na kiuendeshaji, yeye ndio anavyoendesha. Wa in tudhhiru, iwapo mtadhihirisha, ma fi qulubikum, yaliyomo katika mioyo yenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yaalamuhu Allahu, Allah anayajua, wa yuhasibukum alayhi, na atakuja kukuhesabuni kwa mambo hayo. Fayaghfiru baada dhalika, atamsamehe baada ya hapo, liman yashau, amtakaye, fadlan wa rahma, kwa fadhila zake na kwa huruma zake. Wa yuadhibu man yasha, na atamuadhibu amtakaye, adlan wa hikma, kiuadilifu na kwa hekima. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza. Lillahi wahdahu, Ni vyake Allah pekee, ma fi samawati, vilivyoko mbinguni, wa ma fil ardhi, na vilivyoko ardhini. Khalqan wa mulka, ni vya kwake kiuumbaji wa na kiumiliki, wa tadbira, na kiuendeshaji. Wa in tudhhiru ma fi qulubikum, iwapo mutadhihirisha yaliyomo mioyoni mwenu, au tukhfuhu, au mukayaficha, yaalamuhu Allahu, Allah anayajua, na madhal anayajua. Wasayujazikum wasayuhasibukum alayhi, atakuja kukuhesabuni kwa mambo hayo. Fayaghfiru ba'da dhalika, atamsamehe baada ya hapo, liman yashau, kwa anayemtaka yeye. Na akisamehe Allah anasamehe katika hali mbili, fadlan, kwa sababu ya fadhila zake, wa rahma, na kwa huruma zake. Wa yuadhibu man yasha, na anaadhibu amtakaye. Akiadhibu anaadhibu kwa mambo mawili, adlan, kiuadilifu. Si umekera? Basi kama umekera uadilifu, maana yake ukikera ukerwe. Kwa hiyo anapoadhibu si kwa dhulma, ni adala, maana yake umefanya, umelipwa ulichokifanya, ni kwa adala, lakini pia wa hikma, na kuna hikma vile vile katika kuadhibiwa. Unapotiwa adabu kuna hikma, si utatengenea? Kwani hata nyumbani mwetu si tunawaadhibu watoto wetu ili watengenee, au sio? Ndio adhabu ilivyo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu aweza, hashindwi. Amana rasulu, ameamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima, ameamini yale yote unzila ilaihi, yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini pia nao wameamini. Kullun, yani wote hao, amana billahi, wamemuamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake. La nufarriqu, sisi Waislamu waumini, la nufarriqu, hatutenganishi, hatutofautishi, baina ahadin, kati ya yoyote, min rusulihi, katika mitume yake. Lakini baadhi yetu hatuna hiyo imani ya kuamini vitabu vyake Allah. Baadhi ya Waislamu hawana kuamini vitabu vyake wala hawana kuamini mitume yake, ikawa la nufarriqu, sisi nahnu nufarriqu baadhi yetu. Na ukitofautisha mtume mmoja tu ukamkataa, maana yake si Muislamu wewe. Katika Islam tunatakiwa kuamini vitabu. Allah kaja na vitabu vingi, vinne. Tuko pamoja eh? Lakini si vitabu kwa maana ya vitabu tu. Allah pia alikuja na suhufi pia, sahifa ambazo walipewa baadhi ya mitume. Nafikiri tukisoma kwa suhufi Ibrahima wa Musa zipo eh? Na si kwamba zimetaja wao kwa maana ni wao tu, na wengine walipewa suhufi. Kwa ufupi, imani ya Uislamu kwamba sisi tunaamini rusuli, mitume wote, unatakiwa uamini, kwa maana na vitabu vyote uvikubali na uviamini. La nufariqu baina ahadin, hatutafautishi kati ya yoyote min rusuli, katika mitume wake. Wakalu, na walisema hawa waumini baada ya kuwa bwana mtume kule, sami'na, jamaa tumesikia, wa ata'na, na tunakubali, lakini ghufranaka, twaomba msamaha wako Mola wetu, Rabbana, Mola wetu, wa ilaika almasir, na kwake wewe ndiyo marejeo, sote twarejea kwako. Amana rasulu, ameamini mtume. Tuko pamoja eh? Kaamini nini? Bima unzila ilaihi, yote yaliyoteremshwa kwake. Hata hili lililoshushwa hapa kwamba mukidhihirisha, mukificha, mimi na hesabu, yeye kakubali.
Lakini hata si peke yake, baada ya waumini na wao pia walikubali hilo. Amana rasulu bima unzila, hii ameamini mtume yaliyoshushwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini pia nao wakaamini na wao baada ya mtume. Kullu, wote hao, amana billahi, wanamuamini Allah, wa malaikatihi, wanaamini malaika wake, wa kutubihi, vitabu vyake, wa rusulihi, mitume yake. La nufarriqu baina ahadin, hatutofautishi kati ya yoyote, min rusulihi, katika mitume yake. Wakalu, na wakasema, sami'na, tumesikia. Tumesikia vipi? Kwamba tukificha au tukidhihirisha unahesabu. Tumesikia. Wa ata'ana, na tunakubali, tunatii. Ghufurana, lakini twaomba msamaha wako, utusamehe. Rabbana, mola wetu, wa ilaika almasir, na kwako wewe ndiyo marejeo, yani tutarejea kwako sote. Amana rasulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ameamini Mtume Muhammad rehema na amani yake, bikulli ma unzila ilayhi, kila kilichoshushwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa mola wake. Walmu'minuna amanu kadhalika, na waumini wameamini vile vile. Kulluhum jamia, wote kwa pamoja, amanu billahi, wamemwamini Allah, wa amanu bijamii malaikatihi, na wameamini malaika wake wote, wa jamii kutubihi, na vitabu vyake vyote, allati, ambavyo anzalaha ala anbiyaihi, aliyoviteremsha kwa manabii, wa jamii rusulihi, na mitume wake wote, alladhina arsalahum, ambao amewatuma, amanu bihim, wamewaamini hao, qailina, hali ya kusema, la nufarriqu baina ahadi, hatutenganishi kati ya yote, min rusulillah, katika mitume wa Allah. Wakalu, na wakasema, sami'na ma amartana, tumeyasikia yale uliotuamrisha, bihi, mambo hayo, wanahaitana, na uliotukataza, anhu, na mambo hayo, wa ata'naka, na tunakukubali, tunakutii, bifi'li, tunakutii kwa kufanya ma kile ambacho amarta bih, ulichotuamrisha sisi, watarki, na kuachana ma nahaita anhu, na kile ulichokikataza. Wanasaluka an taghfira lana, tunakuomba utusamehe sisi, ya rabbana, mola wetu. Fa inna marja'ana, kwani marejeo yetu, ilaika, ni kwako, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote yatarudi kwako. Amana rasulu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amana rasulu, ameamini Mtume Muhammad sallam, rehema na amani yake, bikulli ma unzila ilayhi, yote yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Walmu'minuna, na waumini, amanu kadhalika, wameamini vile vile na wao. Kulluhum jamia, wote kwa pamoja, amanu billahi, wamemwamini Allah. Wa amanu bijamii malaikatihi, na wameamini malaika wake wote, wa jamii kutubihi, na vitabu vyake vyote, allati anzalaha ala al-anbiya, ambavyo amevishusha kwa manabii. Wa jamii rusulihi, na pia wameamini mitume wote, alladhina arsalahum, ambao Allah amewatuma mitume hao. Amanu bihim, wameamini kuwaamini hao, qailina, hali ya kusema, la nufarriqu baina ahadin, hatutenganishi kati ya yote, min rusulillah, katika mitume ya Allah. Wakalu, na wakasema, sami'na ma amartana, tumeyasikia yale uliotuamrisha, bihi, mambo hayo, wanahaitana anhu, na uliotukataza tumeyasikia. Wa ata'naka, na tuko tayari kukutii, bifi'li, kwa kufanya, ma amarta bi, kile ulichoamrisha hicho, wa tarki ma nahaita anhu, na kuachana na kile ulichokikataza. Wanasaluka, na tunakuomba, an taghfira lana, utusamehe sisi, ya rabbana, mola wetu, fa inna marja'ana, kwa sababu marejeo yetu, ilaika, ni kwako, wahdaka, peke yako, fi kulli shu'unina, katika mambo yetu yote basi yanarudi kwako. Naam. Allah sasa akasema hivi, Baada ya kuomba msamaha na kukubali, kasema la yukallifu Allahu nafsa. Ile sheria aliileta kuwapima waumini. Unajua saa nyingine Allah anatujaribu, mtasema nini? Ndiyo maana sheria ile imekuja kwamba mtu atahesabiwa lolote alilolidhihirisha ambalo hajalidhihirisha. Anatizama mtasemaje. Walipokubaliana, Allah sasa akaja kufuta, anasema la yukallifu Allahu nafsa, Allah haikalifishi nafsi. Maanake lile ni jambo ambalo haliwezekani jamani, la kwamba wewe ukae usiwaze hata siku moja, hata huyo walii, basi kuwaza lazima kunakuja kuwaza kufanya mambo mengine, sio ibakie unazuia moyo wako, lakini unawaza. Saa nyingine mtu anakufanyia kwa unasema huyu jamaa simsubiri pale nikampiga mawe huyu, kenda nikijificha pale nikimtwanga mawe huyu atakoma huyu, si ndio? Au unafikiria sasa sijui nimfanyie kitu gani huyu, inakuwazia hiyo, lakini usema Allah kakataza bwana, unajizuia. Sasa ingekuwa sheria iko pale pale tu, sio mtihani. Saa nyingine asubuhi unalala usingizi mnono, ushangaika usiku kucha hujaupata, pale alfajiri ndio waupata, halafu unamsikia shekhe adhini Allahu akbar, usema sijui leo siende, au sio? Ushaandikiwa huyu hataki kwenda kuswali. Kwa hiyo hiyo iko ni kitu ambacho kiko katika taklifa kubwa, ndio Allah akasema la yukallifu Allahu nafsa. Kwa hiyo Allah hakalifishi nafsi, lile usiloliweza Allah halichukulii. Na ndiyo maana wanasheria wakaweka kanuni moja, kama sikosei, inasema la taklifa ma'al ajzi, la taklifa ma'al ajzi, au kama qalu, wanasema hakuna taklifi pale mtu ikiwa ana ushindwaji wa kufanya jambo. Mimi nimekalifishwa lazima nsimame katika sala, si ndio? Nisiposimama sala haitakubalika, lakini sasa siwezi kusimama. La taklifa ma'al ajzi, hakuna kukalifishwa pale itakapokuwa mtu anashindwa kufanya lile jambo. Sasa wewe itakubalika hata kama hukusimama, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa. Tupo pamoja eh? Na ukijilazimisha kitu ambacho sheria haijakulazimu wapata dhambi, wapata dhambi. Kwamba wewe unaumwa huwezi kusimama katika sala, ukasema mimi najilazimisha kusimama hivyo hivyo, hali wapata shida, utapata dhambi, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Jamani, hii aya ni msingi mmoja mkubwa sana wa sheria katika mambo mengi sana yanaingia kwenye hii aya. Kwa lolote lile ambalo utakuwa unashindwa kulifanya, ambalo ulitakiwa ufanye, tupo eh? Lakini ikashindikana kweli kufanya, basi hii aya inaingia kukusamehe jambo hilo, wewe hautakuwa nini na taklifa nalo. Sawa. Hata kwenye kuacha vile vile, kuna jambo ambalo ulitakiwa uliache, lakini sasa ikabidi sasa ulazima wa kulifanya upo, kuliacha imekuwa hakuna uwezekano wa kuliacha. Tofahamiana? Basi la yukallifu Allahu nafsa. Mimi nilikalifishwa nisile mzoga, si ndio? Taklifa nisile mzoga, lakini sasa katika mazingira ambayo inashindikana kutokula mzoga sinafahamika, nipo kwenye mazingira sasa ambayo sasa yanashindikana kutokula ule mzoga.
Sio inafahamika? Yaani mazingira sasa yanakulazimisha lazima vipi ule. Basi la yukallifu Allahu nafsa, Allah hakalifishi nafsi. Utakula hali ya kuwa sheria ilikulazimisha usifanye lile tendo, lakini sasa utalifanya kwa sababu sasa hapa ni katika taklifa, kulazimika, umelazimika. Ndio ile Mtume aliyosema kwamba Allah rufi alkalam an thalathi, kalamu imenyanyuliwa kwa watu watatu, anin naimi hata yastaikidha, kwa aliyelala mpaka amke, wa ani nasi hata yadhkura, na aliyesahau mpaka akumbuke. Lakini wamastukrihu, na yule ambaye amefanyaje, katozwa nguvu, kalazimishwa. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa usaha, isipokuwa kwa uweza wake. Illa usaha, isipokuwa kwa uweza wake. Na hapa kidogo tu lazima tuzungumze na hapa. Illa usaha, unatakiwa ufanye kwa uwezo wako. Kuna mwingine anakiuka mpaka kwamba wewe ulitakiwa mfano uswali wima, siwezi kusimama, tunaelewana eh? Lakini kukaa naweza, kurukuu naweza, na kusujudu naweza, tunaelewana? Basi haitatakiwa ukae umekaa kitako halafu waashiria rukuu na sijida waashiria, wakati kumbe kurukuu na kusujudu vipi waweza. Kinachowezekana ufanye. Ulichokuwa huna uwezo ni kusimama, lakini kurukuu waweza, si ndio? Basi itakubidi urukuu, si kuashiria. La, pale na kurukuu hauwezi ndio utaashiria. Kurukuu siwezi, lakini kusujudu unaweza. Basi utaashiria rukuu, lakini sujudu itakubidi lazima ufanyeje? Uisujudu vile itakiwavyo, mazali waweza, ndio usaa wako. Illa usaha, ndio ile fattaqullaha mastata'tu, mcheni Allah kwa mujibu wa mnavyoweza, uwezo wenu. Na mkuta mtu mfano alitakiwa kutoa zakatul fitri kwa mfano pishi nne yeye alitakiwa kutoa, hana nne, ana moja, moja pia hana, ana nusu pishi. Waelewana? Kisha pata chakula chake na lakini kuna nusu pishi. Sema mimi ndio sina. Ndio usaa wako leo nusu pishi utoe. Ila usaa, isipokuwa kwa uweza wake. Laha ma kasabat, italipwa nafsi kwa kile ilichokichuma katika mema, wa alaiha, na itaadhibiwa maktasabat, kwa kile ilichokichuma katika maovu. Rabbana, Mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, pale tunapofanya mambo kwa kusahau usituadhibu, au akhtana, au tunapokosea kwa bahati mbaya. Rabbana, Mola wetu, wala tahmil alaina, usitubebeshe juu yetu isra, mzigo mzito, kama hamaltahu, kama ulivyowabebesha ala alladhina min qablina, wale waliopita kabla yetu walibebeshwa mzigo mzito, sisi usitubebeshe kama huo. Rabbana, Mola wetu, wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma yale ambayo la taqata lana, ambayo hatuna uwezo nayo, bihi, mambo hayo. Waafu anna, sisi tusamehe. Waafu anna, yani tupuuzilie mbali makosa yetu. Waghfir lana, na utusamehe kabisa. Warhamna, tuhurumie. Anta maulana, wewe ndiye Mola wetu, ndiyo mlezi wetu, ndiyo mlinzi wetu. Fansurna, tunusuru ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. La yukallifu Allahu nafsan, Allah hailazimishi nafsi illa wusaha, isipokuwa kwa wasaa wake, yani kwa uwezo wake. Laha, italipwa nafsi hiyo, ma, kwa kile ambacho kasabat, ilichokichuma katika kheri, wa alaiha, na itaadhibika nafsi, ma, kwa kile ambacho kasabat, ilichokichumia katika madhambi. Rabbana, mola wetu, la tuakhidhna, usituadhibu, usituchukulie sisi, in nasina, pale tutakapofanya mambo kwa kusahau, usituchukulie, au akhtana, au tutakapofanya kwa kukosea, ni kwa bahati mbaya, usituchukulie. Rabbana, mola wetu, wala tahmil alaina, wala usitubebeshe juu yetu, isra, mizigo mizito ya sheria, kama hamaltahu, kama ulivyowabebesha mizigo mizito ya sheria, ala alladhina min qablina, kwa wale waliopita kabla yetu. Sio sheria yetu nyepesi jamani, tofauti na waliopita nyuma. Rabbana, mola wetu, wala tuhammilna, wala usitubebeshe ma, yale ambayo la taqata, ambayo hakuna uwezo lana kwetu sisi, bihi, ya mambo hayo hatuna uwezo nayo. Waafu anna, tupuuzilie mbali makosa yetu sisi. Waghfir lana, tusamehe sisi. Warhamna, tuhurumie. Anta maulana, wewe ndiyo mola wetu, wewe ndiyo msaidizi wetu. Fansurna, tunusuru au tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Maana hao bwana, kama hatukusaidiwa na Allah hatuwashindi, wana nguvu sana jamaa. Anasema la yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa ma tatiqu, isipokuwa kwa kile iwezacho, min al-a'mali, katika matendo. Kwa nini? Lianna dinullah, kwa sababu dini ya Allah mabniyun ala al-yusri, dini hii ya Allah imejengeka kwenye uwepesi. Dini yote ni nyepesi, hakuna uzito katika dini hii. Ukikuta pahala pazito, tia wasiwasi, inawezekana watu washafanya ufundi wao, washafanya modification zao wenyewe, lakini sheria yetu hii mabniyun, imejengeka ala al-yusri, juu ya uwepesi. Fala mashakkata fihi, hakuna mazito katika dini hii. Faman kasaba khairan, yoyote mwenye kuchuma khairi, falahu thawab, atapata malipo ma amila, ya kile alichokifanya. Tena la yunqasu minhu shay, hapatapunguzwa katika khairi hiyo chochote. Waman kasaba sharran, na atakayechuma shari, fa alaihi jazaa, ni wajibu wake kulipwa ma kile ambacho iktasaba, alichokichuma, min dhambi, katika madhambi, la yahmiluhu anhu, hatobeba madhambi hayo ghairuhu, mwingine sio kwa yeye, tabeba mwenyewe furushi lake. Waqala ar-rasulu walmu'minuna, wakasema mtume na waumini, rabbana, mola wetu, la tuaqibna, usitutese, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukifanya makosa kwa bahati mbaya, fi fi'li, usitutese na kutuadhibu katika matendo, au qaulin, au katika maneno, bila qasdin minna, ambayo tumeyafanya pasi na makusudio kutoka kwetu. Rabbana, mola wetu, wala tukallifna, usitukalifishe, ma yashuku, yale yenye kutupa shida, alaina, juu yetu, wala nutiqu, wala tusiyoyaweza, kama kallafta, kama ulivyowakalifisha, man qablana, waliopita kabla yetu, mimman aqabtahum, miongoni mwa wale uliowaadhibu, ala dhulmihim, juu ya dhulmu zao, kalyahudi, kama mayahudi vile. Wala tuhammilna, wala usitubebeshe, ma yashuku alaina, yale yenye kututia tabu sisi, wala nutiqu, wala tusiyoyaweza, min alawamiri, katika amri zile zilizokuwa ngumu, wanawahi, na makatazo magumu magumu. Watajawaz an dhunubina, puuzilia mbali makosa yetu. Waghfir lana, tusamehe sisi. Warhamna bifadlika, tuhurumie kwa fadhila zako. Anta waliyuna, wewe ndiyo kipenzi chetu na msimamizi wetu. Wanasiruna, na ndiyo mtetezi wetu. Fansurna, tutetee, tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. La yukallifu Allahu nafsan, haikalifishi Allah nafsi yoyote, illa ma, Yastatiqu, isipokuwa kwa kile ambacho kinaweza, min al-a'mali, katika matendo. Kwa nini? Lianna dina Allahi, kwa sababu dini ya Allah mabniu ala al-yusri, imejengeka katika uwepesi. Fala mashakata fihi, hakuna mazito ndani ya dini hii. Faman kasaba khairan, atakayechuma kheri, falahu thawab, atapata thawabu au malipo, ma amila, ya alichokifanya. La yunqasu minhu, hapatapunguzwa katika hicho alichofanya shay'un, chochote. Waman kasaba sharran, na atakayechuma shari, fa alaihi, atalipwa jazaa, malipo, maktasaba, ya kile alichokichuma, min dhambi, katika madhambi, la yahmiluhu anhu, hatobebeshwa madhambi hayo, ghairuhu, asiyekuwa, au ghairahu, asiyekuwa yeye. Wakala rasul walmu'minuna, na mtume akasema pamoja na waumini wake, Rabbana, mola wetu, la tuaqibna, usituadhibu, in nasina, tukisahau, au akhtana, au tukikosea kwa bahati mbaya, fi fi'lin, katika matendo yetu, au kauli, au maneno yetu, bila qasdi minna, ambao tumeyafanya pasi na kukusudia sisi. Rabbana, mola wetu, wala tukallifna, usitukalifishe, ma yashuku, yenye kutupa shida, alaina, juu yetu, wala nutiquhu, wala tusiyoyaweza, kama kallafta, kama ulivyowakalifisha, man qablana, waliopita kabla yetu, mimman aqabtahum, miongoni mwa wale ambao uliwaadhibu, ala dhulmihim, kwa sababu ya dhulma zao, kaliyahudi, kama vile Mayahudi walikuwa sheria nzito sana hao, baada ya kuwa wanafanya dhulma. Wala tuhammilna, wala usitubebeshe, ma yashuku, yenye kutupa tabu, alaina, juu yetu, wala nutikuhu, wala tusiyoyaweza, min alawamiri wannawahi, katika amri na makatazo. Watajawaz, tupuuzilie mbali, an dhunubi, na madhambi yetu yapuuze ya Rabbi, siyachukulie kabisa. Waghfir lana, tusamehe, warhamna, tuhurumie, bifadlika, kwa fadhila zako. Anta waliyuna, wewe ndiye mlinzi wetu, wanasiruna, na mtetezi wetu. Fansurna, tutetee, tusaidie, ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya, kwanza kabisa, jawazu akhadhi rahni lidhamani alhuquqi fi hali adami alqudra ala tawthiqi alhaqi illa idha wathiqa almutaamiluna ba'dhuhum bi ba'd. Inajuzu jawaz, inajuzu akhdhu rahn, kuchukua rahani, kupokea rahani, lidhamani, kwa ajili ya kulipia alhuquqi, haki, fi hali, katika mazingira, adami alqudra, pale panapokosekana uwezo, ala tawthiki alhaqi, wa kuithibitisha ile haki. Huna uwezo wa kuthibitisha, maana ushahidi wa kuandika haupo, basi unachukua rahani. Illa, isipokuwa, idha wathiqa, wakiaminiana, almutaamiluna, wale wenye kuamiliana, baadhuhum bibadhi, wao kwa wao, basi hakuna shida, hakuna haja ya rahani. Jawazu akhdhi rahan, inajuzu kupokea rahani, lidhamani alhuquqi, kwa ajili ya kupata dhamana au kulipia haki zako, fi hali, katika hali, adami alqudra, panapokosekana uwezo, ala tawthiki alhaqi, ya kuithibitisha ile haki yako. Illa, isipokuwa, idha wathiqa almutaamiluna, wakiamini wale wenye kuamiliana, baadhuhum, baadhi yao, baadhi kuwaamini wengine, hakuna haja ya rahani. Pili, hurmatu kitmani shahadata wa ithmu man yaktumuha wala yuaddiha, uharamu, hurmat, uharamu kitmanu shahada, wa kuficha, hurmatu kitmani shahada, uharamu wa kuficha ushahidi, wa ithmu, na madhambi makubwa, man yaktumuha, ya mwenye kuuficha, wala yuaddiha, wala akawa hakuutekeleza ushahidi. Hurmatu kitmani shahada, uharamu wa kuficha ushahidi, wa ithmu, na madhambi makubwa, man yaktumuha, wa yule mwenye kuuficha, wala yuaddiha, wala akawa hakuutoa ushahidi. Tatu, kamalu ilmi llahi taala wa itla'ihi ala khalqihi wa qudratihi tamma ala hisabihim ala maktasabu min a'mali. Kamal, ukamilifu wa ilmu Allah, Ukamilifu wa elimu ya Allah. Allah ana elimu iliyokamilika, taala mtukufu. Wa itlaihi, na kuona kwake, ala khalqihi, kuwaona viumbe wake anawaona. Wa kudratihi, na uwezo wake tama uliotimia, ala hisabihim, juu ya kuwahesabu waja, ala maktasabu, juu ya yale waliochuma, min amali, katika matendo. Lakini nne, takriru arkanul imani wa bayani usulihi. Hapa vile vile takriru, kumethibitishwa arkanul imani, nguzo za imani, wa bayani usulihi, na kubainishwa misingi yake. Ndio hii amana rasulu bima unzila. Hii ni nguzo za imani zinatajwa kwamba kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Hizi ni katika nguzo za imani zinathibitishwa hapa. Takriru arkanul iman, kuthibitishwa nguzo za imani, wa bayani usulihi, na kubainisha misingi ya imani. Na mwisho kabisa, kama hadha dinu ala al-yusri wa raf'i al-haraji wal mashaqqa an al-ibadi fala yukallifuhum Allahu illa ma yutiquna wa la yuhasibu ala ma la yastati'un. Kama hadha dinu, imesimama dini hii ala al-yusri, dini hii imesimama katika uwepesi, yani dini nyepesi sana, maana iko flexible, yani inanyumburuka, inakufuata kwa mujibu wa mazingira ulio. Ukiwa kwenye mazingira ya salama, sheria kidogo zinakaa kidogo zitasimama. Ukiwa mazingira kidogo mabaya mabaya, inakuregezea tayari, eh? Kwa hiyo inasimama dini hii katika yusri, wepesi, wa raf'i alharaji, na kuondosha uzito, wal mashaka, na tabu haina, anil ibadi, kuondoshea mashaka waja. Na ndio maana kuna kanuni inasema almashaka tajlibu taysiri, eh? Fala yukallifuhum Allah, hawakalifishi Allah illa isipokuwa ma yutiquna, kwa yale wanayoyaweza. Wala yuhasibuhum, wala hawahesabu ala ma la yastatiuna, kwa wasioyaweza hawahesabu. Kama hadha dinu, imesimama dini hii ala lyusri, juu ya uwepesishaji, wa raf'i lharaj, na imekuja kuondosha mazito, wal mashaka, na tabu, anil ibadi, kuwaondoshea waja. Fala yukallifuhum Allahu, hajawalazimisha Allah illa ma yutiquna, isipokuwa yale tu wanayoyaweza. Fala yukallifuhum, basi Allah hawalazimishi Allahu Allah illa ma yutiquna, isipokuwa wanayoyaweza. Wala yuhasibuhum, wala hawahesabu ala ma la yastati'una, juu ya yale wasiyoyaweza Allah hawahesabu. Wallahu a'lam. Inshallah tuweke hapo, sura imemaliza. Wiki ijayo inshallah tukijaliwa uhai na uzima, tutaingia suratu Ali Imran. Wallahu a'lam.
Naam,
Naam.
namba moja ya kumfanyia wepesi mjane wa kike au wa kiume afanye vipi?
Sijakufahamu, sijakusikia.
Katika kumfanyia wepesi mjane wa kike au wa kiume katika maisha yake afanye vipi?
Mjane kumwekea upesi kivipi yani?
Afanye wepesi katika wepesi wa nini?
Aolewe.
Huyo mjane wa kike au wa kiume kana
Mjane wa kike wepesi wake kaekewa aolewe. Si ili maisha yawe mepesi au kivipi?
ndio kama kama muda mrefu bila kuolewa afanye vipi?
Aolewe. Aolewe. Tupo shehe?
Naam,
Si kaka muda mrefu? Asifike kukaa muda mrefu, mazali yeye anafaa kuolewa aolewe.
kama anachagua
Sasa kama anachagua ndio atakuwa hajashindwa huyo bado. Hajakuwa mambo mazito. Tupo eh? Lakini kuchagua haki anayo ya kuchagua. Kuchagua haki vipi? Anayo, lakini uchaguzi ule unaokubalika kisheria.
mfano
Dini, fadhfar bidhati dini tarabat yadaka, Mtume akasema. Chagua mwenye dini. Sasa shekhe aje tu kwa kuwa hahitaji kuolewa, tulije tujitu kwa kuwa mwanamume tu aolewe tu. Chagua mwenye dini. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo aolewe, na mjane wa kiume wepesi wake aoe. Tayari shekhe? Upo?
ipo
Au utasema lakini waume hajawapata, si mpaka apite, wataka wenye wao wanawake. Hiyo kukaa sana wataka wenye wao. Labda ni kwa sababu ya kutokujua dini, lakini wengine wanasema tusababisha sie. Wengine wanasema tusababisha nani? Sisi. Kwa sababu ya kukaa sana ni nini? Kwamba yeye anakaa nyumbani mpaka watu wapite waje wamchague. Tupo eh? Sasa saa nyingine uko aliko yeye hawajapita wanaohitaji waume, wanaohitaji wake. Wanapita wale wale walikuwa hawahitaji nani? Hawahitaji wake tena, ndio maana anakaa mpaka anaoza. Sheria inaruhusu mwanamke akishaona kashashindwa na hata hajashindwa, ruhusa ya kutafuta mume, amtafute mume, si lazima atafutwe yeye, lakini kwa heshima eh? Ndio nimesema kwa heshima. Unajua Mtume salama alivyomuoa Mama Khadija, Shabibu, Mtume salama alivyomuoa Mama Khadija tunajua hakutongozwa, alitongozwa Mtume sasa, hakutongozwa tuseme hivyo. Lakini Mama Khadija alipomuona akajua huyu anifaa, si alituma wajumbe. Hapo hakuna kutongozana shehe. Eh? Kwa heshima, manake unatuma wajumbe, mwambieni fulani, jamani tupo eh?
Shekhe, mimi niko hapa kwenye aya hiyo, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha.
Na
Hii iko ni nafsi, ni kwa mambo mengine tu au ni mambo yote ya kwamba mambo mengine amekataza, pengine
kuna kila sheria wanasema lazima ziko vitu wanaita mustathniyati. Kila sheria kuna nini? Mustathniyati, yani vitu ambavyo vinavuka. Viko vitu ambavyo vinavuka, si kwamba ndio kila kitu wewe ukishindwa ufanye tu. Maana mwingine atakwambia nishashindwa kujizuia simu kazini, au sio? Sasa nitaingia dhambini sasa hivi, au sio? Hiyo sio eh? Kwa hiyo ziko vitu vinakuwa vinavuliwa kwamba huwezi kuvifanya hata katika hali ya kufanyeje, katika hali ya kushindwa. Huwezi mtu asema bana kesha choka kujizuia ili akafanyaje akazini, hana dhambi kwa sababu la yukallifu Allah. Hapa dhambi utapata. Kwa hiyo sio kwamba ndio, viko baadhi ya vitu vinafanyaje, vinavuka, lakini kwa asilimia kubwa zaidi kwamba vitu vingi ambavyo mwanadamu havipo katika uweza wake Allah hamkalifishi katika maamurati na hata katika manahiyati vile vile, yani katika maamrisho na hata kwenye nini, makatazo, kwamba viko vitu umekatazwa, lakini katika hali ya kushindikana basi wewe unavifanya.
kimoja hilo liko nje ya hili darasa lenu. Kuna kidogo hilo liko, lakini ndio sio ni swala,
Na nje ya darasa fikra tu itakuwa, sio swali. Swali nje ya darasa tunakuwa msipokei.
yaani ni katika haya mambo yetu ya dini.
Sikiliza shekhe wangu, samahani.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisalimia vipi watu wake katika swala, wakisha swali, kama alikuwa akisalimiana kwa kupeana mikono ama alikuwa akisema tuko pamoja, salamu alaykum, basi imekwisha.
Samahani shekhe wangu, hilo sikujibu. Situpo eh? Kwa sababu hili liko nje ya nini? La maudhu. Liko ni la dini, lakini Mtume sallam alikuwa akiwaambia masahaba, dauni ma taraktukum, niachieni yale ambayo mimi nimeyaacha sijayazungumza. Fa inna ahlaka man kana qablakum kathratu sualihi, kwani wengi yaliyopelekea kuangamizwa waliopita kabla kule kuuliza kwao kwingi mambo ambayo hayamo kwenye nini? Maudhu. Ila jambo likiwa nje ya maudhu niulize nikitoka pale, lolote lile napokea jamani eh? Lakini ndani ya hapa kwenye msomo uliza lile ambalo liko kwenye nini? Maudhu. Sasa shekhe, samahani sana kwa kutokukujibu.
Na mimi samahani vile vile basi.
Samahani na wewe maana kidogo nini, lakini inshallah kama utakuwa huna haraka, inshallah tukitoka hapo shekhe nifuate hilo nitakujibu inshallah.
Inshallah tutakuuliza basi.
Uwe radhi lakini inshallah. Naam.
Bado maswali yangu yapo kwenye hii rahani.
Ha?
Rahani.
Rahani, naam.
Hii rahani mtu kama kakuwekea, umemkopesha pesa, lakini kakuwekea rahani kitu ambacho kuwa unaweza kukitumia, mfano kama chombo, fahamu, au kakuwekea labda mwembe. Wewe umemkopesha pesa, akakwambia mwembe wangu huu nakuwekea rahani, mpaka nitakapopata pesa nitakuja kugomboa mwembe wangu. Lakini mwembe umezaa maembe pengine mengi, umechuma yale maembe kiasi ambacho zile pesa ulizomkopesha zishalipa. Je, inakuwaje?
Nilisema hapa nyuma kwamba rahani ina masharti. Ina masharti. Nilitaja sharti moja kwamba lazima ile rahani iwe ina thamani ya kile ulichokichukua au zaidi yake. Lakini sharti jingine la rahani iwe hicho cha rahani iwe ni kitu ambacho la yastahlaku, kiwe ni kitu ambacho hakiangamii. Siwezi kukuletea na kuchukua 40,000 na kukopa na kuwekea rahani nini? Mchele. Hata kama mchele una thamani ya 100,000, kwa sababu mchele ni kitu ambacho kinateketea. Si unafahamika kuteketea? Maembe inabidi lazima utakuja niletea maembe yangu vile, au ukikaa nayo yale maembe yatakuwa ndio yanaoza.
Aka mwembe, yani mwembe umezaa maembe, yale maembe uyatumia wewe ndio rahani.
Sasa manake muembe, ninapokuwekea muembe ina maana sijakuwekea muembe, manake nimekuwekea maembe, si ndio? Utatumia maembe yale, maembe ukitumia yatakuwa yanabakia, ndio yanaangamia hayo.
Hayabaki yale
Kwa hiyo rahani hiyo haikubaliki. Rahani iwe ni kitu ambacho unaweza ukakaa nacho na hata kama ukikitumia hakiangamii. Sijui kama nafahamika. Kwa mfano baskeli ukiitumia haiangamii, itakuwa ipo, na kama itaangamia itaharibika mpira, si utakwenda nunua tu mpira watu wautie. Tuko pamoja eh? Ime katika breki utatia breki ya watu, walimradi akija akichukua atakuja kuikuta iko vile vile.
lakini nakonga hiyo kwa sababu ndio nakaa muda mrefu. Inachakaa.
Kukonga si tatizo. Kukonga si nini? Si tatizo. Si kuja uharibu wewe.
Bado lakini naitumia.
Waitumia, utakapoharibika utatengeneza. Tuko pamoja?
Naam.
Utakaharibika vipi? Utatengeneza. Lakini vile vile inategemea na hayo matumizi utumiayo. Ikiwa ni matumizi ambayo ya kigharama, inabidi uje ulipe.
Kama
Sasa mimi nimekupa gari yangu niweke na karahani, wewe gari wabebe watalii ukipeleka, au sio?
ndio.
Alafu mimi kuna siku nimekuja nataka gari yangu, wewe kushaingiza thamani ya gari pengine na zaidi. Najataka gari yangu bado wanadai tena kitu chako vile vile.
Sasa na zile pesa zangu nishazalisha pengine.
Sio mkataba eti huo. Sasa hiyo itakuwa riba hiyo. Mkataba wetu mimi sijachukua pesa kwako kwamba naenda kwamba bwana ukizalisha tugawane. Tupo eh? Nikopeshe nina shida ya shilingi kadhaa. Tupo eh? Lakini naweka rahani mzigo huu hapa. Wewe ninachopaswa nije nikulipe pesa yako.
Kwa maana hii rahani ni kama amana basi.
Ndio tulipita hapa, sio kama tulipita hapa kama unakumbuka.
Ndio.
Kasema hii sasa inakuwa ni amana. Ni nini? Ni amana. Na kama ni amana, maana yake nini kisheria kuambiwa amana? Maana kuna yadul amana. Ukiambiwa amana, maana yake kuna tofauti na deni. Deni ukikopa simu hii ikenda ikiharibika kwako, mimi sina haiharibika. Tunaelewana?
Naam.
Lakini amana ikiharibika kwako, yadul amana, si kwa uzembe, hulipishwi bado kisheria. Amana, yadul amana, pakitokezea maharibiko kwenye ile amana aliyopewa amana ile, lakini ikawa imetokezea maafa, si kwa uzembe utokanao na yule muaminiwa, halipishwi.
Si nimeweka rahani baskeli, kaja mtu kaiba kwako, kwa sababu ni yadul amana, ishakuwa amana ile. Wewe si huji kulipa ile baskeli. La kama uliacha mlango wazi ukafanya uzembe wote ule tupo, hapo utalipa. Au hukuihifadhi pahala panapokuwa panastahiki, utakuwa ni uzembe, utalipa. Kisheria ukiambiwa amana, maana yake ikitokezea maharibiko ulipi. Lakini rahani lazima iwe ni kitu ambacho kinapotumiwa hakifanyeje? Hakimaliziki. Sio kamwekea mtu jungu la ubwabwa ya rahani, naeka rahani yangu ubwabwa, wakati akitia sahani moja na ushaisha na mwingine haupo tena. Iwe ni kitu ambacho kinaweza kukaa kikabakia mpaka ile siku atakapokuja mwenyewe. Na wewe hukatazwi kutumia kile kitu, lakini si kwa ajili ya kuingiza nini? Kipato. Ukiingiza kipato, ina maana sasa hiyo kitu sio yako. Mbona umeguna? Sasa shehe, umewekewa maana baskeli ya watu alafu unaibebea mizigo au bibi?
Kwa sababu zile pesa zangu naona mimi ningekuwa na zile pesa zangu basi ningehangaikia upande mwingine.
Na ingekuwa na baskeli yake ingehangaika pale mwingine vile
Itakuwa change change, yeye ana pesa, mimi na maskini.
vile. Lakini je, na yeye akizitumia zile utakubali?
Mimi kama rahani, mimi rahani. Mimi kama rahani tu
Sasa ndio kama vile vile mrudishiane tu vile vile.
na nikiweka tu ile na itakuwa itaharibika ile.
Sasa wewe unatakiwa uhifadhi kile ulichopewa, ufanyeje? Ukihifadhi kisiharibike. Sasa kama kutakuwa kuna gharama za uhifadhiji, si za kwako wewe hizo zitakuwa. Ikiwa kuhifadhi ile rahani itakuwa kuhifadhi kwake kunahitaji nini? Gharama hizo si za kwako, zitakuwa za kwake. Ikiwa unatakiwa vipi? Uhifadhi. Sasa ukisema tena wewe ufaidike, usema na yeye kishafaidika, yeye hajafaidika, yeye kafaidika na kile ulichompa ambacho pia anakurejeshea mwenyewe kama ulivyompa. Lakini wewe kushaingiza pesa, warudisha baskeli, umetia mfukoni faida. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Labda kwa jina jingine bondi.
Ha?
Bondi.
Bondi.
Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kukupa kitu chake pengine kama gari. Bana, naweka bondi gari yangu nianziwe 500,000. Lakini usiitumie mpaka muda wa mwaka mmoja. Ikifika muda wa mwaka mmoja kwako, kama sitakurejesha pesa hiyo.
Hiyo haitwi rahani, hiyo inaitwa nini? Ile kutoa nini? Kutoa nini inaita? Kifunga mlango wanaita. Yaani kununua kitu alafu ukaanza kulipa kidogo. Nasema kulipa nini? Rubuni. Kuna jina latumika. Unatakiwa sijui bwana kitu fulani kitauzwa shilingi fulani, lakini lazima uanze kulipa asilimia fulani hivi. Tunaita nini ile?
Advances.
Kizungu kutoka Kiswahili.
Inatangazwa na redio inatangazwa redio lakini
Na sijakufahamu.
inatangazwa hiyo unasema wewe, inatangazwa kwenye maredio.
Ehe. Kuna jina natumia, ndio rubuni nao nasema toa rubuni kidogo, au sio? Na lipo jina jamani, nyote mmelisahau. Wengine najua hawajalisahau, hataki kusema tu, wanaficha elimu tusijue. Inatangazwa bwana, afu naambiwa bwana, hakuwa ukifika siku fulani hujalipa na ulichokitoa kimekwenda na maji. Wanatangaza hivyo. Hiyo sio nini bwana, sio rahani hiyo. Kwa ufupi, ile jina tu nimelisahau, ni kitu kingine hicho kinaitwa. Ndio hiyo rubuni, kutoa rubuni wanasema. Sawa eh? Kwamba simu hii nauza 300,000, lakini utatoa 100,000 kwanza, baada utaanzia na 100,000, zilizobaki 200,000 mpaka muda fulani utafanyaje? Utakuja kumalizia.
Ikifika muda huo hujamalizia, wenyewe wanakwambia hurejeshewi kitu. Kisheria haikubali usirejeshe kitu, Kisheria maana yake urejeshewe chako na mali irudi. Ndio kulipa nini? Kulipa rubuni inasemekana hivyo hivyo, lakini hiyo sio rahani shehe, sio rahani. Rahani maana yake umeazima kitu na wewe unaweka kitu, halafu unarejesha kile kitu kama ulivyopewa. Wallahu a'lam.
Sheikh kidogo.
Na
Mimi tayari nishaweka rahani. Leo nachukua pesa yangu naniletea mhusika ambaye nimeweka rahani kile kitu changu. Lakini kitu kimeibiwa, vipi itakuwaje?
kitu kimeibiwa, ndio nimesema hapa, si uliwekewa rahani? Aliyekewa rahani kitu kimeibiwa halipishwi.
Mimi ambaye ninacho kile chako wewe na mimi.
Wewe unalipa, si cha kwangu bwana, ninacho. Tayari.
Naam.
Kwa sababu yeye yule uliyempa mzigo akuwekee, yule ni adul amana.
Naam.
Tupo eh? Tena hakukuita, manake akikuita atakuwa sio yadul amana, anakuwa yadul dhamin. Tupo eh? Maana kuna mkono wa amana, kuna mkono wa kulipa. Yule aliyewaita, jamani, tunaweka pesa hapa, njoni muwekeze pesa zenu, yule sio yadul amana. Huyu hajakuita vo kwa bwana, lete rahani kwangu, umekwenda we mwenyewe, bwana we nipe kitu fulani na kuwekea mzigo wangu huu hapa. Maanake ulimwamini wewe huyu. Sasa kisheria, kimazoea mambo mengine, lakini kisheria ya dini, yule uliyempa amana, pakitokezea maafa ya kile ulichompa amana, muda ya kwamba yale maafa hayakutokana na uzembe, hilo tusilisahau. Sema usisahau kusubscribe, sijui tupo eh? Usisahau hilo kwamba maafa hayakutokea kwenye nini? Uzembe unaotokana na yeye. Kile kitu ulimpa alikihifadhi kwenye hifadhi yake itakiwayo kisheria, na kila kitu kina hifadhi yake kisheria. Basi kikitokezea kimeibiwa, maharibiko yoyote halipishwi. Ye mwenyewe akiamua kulipa atakulipa ye mwenyewe labda, lakini sheria haimpi dhamana ya kulipa. Ama kafanya uzembe atalipishwa, pengine hakukihifadhi pahala pazuri. Ni bwana, uliponipa niliweka pale, sasa lakini nakuja haipo, utalipa bwana, sababu hapo ina maana umefanya uzembe mwenyewe. Lakini madhal ulikihifadhi kwenye hifadhi yake hicho kitu, basi huwezi kulipishwa kisheria. Wewe cha kwangu mazali ulichukua 40,000 utaniletea. Kija nakwambia baskeli yako bwana, mimi haipo, imeibiwa. Tayari. Wallahu a'lam. Naam.
Swali niulize kwenye swala, umesema huyu ambaye hawezi kurukuu, hawezi kusimama, itahitajika arukuu, na huyu bila shaka alikaa chini wakati wa kurukuu, tegemea pale alikaa chini, maana ndo hawezi kusimama. Sasa ina maana kama wakati wa rukuu itabidi ainuke kutoka rukuu. Unifahamu au la? Ndio nasema hivi kuwa huyu hawezi kusimama, kwa hiyo kurukuu pengine ndo anaweza, maana muda mchache zaidi kwenye kurukuu kuliko kwenye kusimama. Sasa inakuja rukuu, itabidi yeye ainuke pale alipokaa aje kurukuu.
Kama aweza, maanake huko kurukuu ndo kusimama kwenyewe. Hiyo rukuu huwezi kurukuu kama hukusimama eh? Lakini tuchukulie kwamba vipi anaweza ile kurukuu, basi itabidi anyanyuke afanyeje?
Kurukuu.
Arukuu. Tuko pamoja eh? Nyanyuke arukuu. Wallahu a'lam. Naam.
Na mimi kidogo nitaka nisaidie katika hii amana, sababu tunafahamu kwamba amana ni mtu kakuwekea amana yake ili umrejeshee wewe. Tunachukulia hakuna ulichomdai, tuchukue kuna vikundi vya family siku hizi. Kwa mfano na familia na vikitoa anasema kila mwezi toe tano tano, Kila mtu hataki ukamatwe ule mfuko. Mtu akaambia basi tengenezeni akaunti ya pamoja, akasema jamaa mimi nikichukua kinaweza nikatumia, nikamwambia hapana. Sasa ile inayokusanywa kwa fahamu mwengi amepata 50,000. Lakini baadhi ya wakati nikachukua maana lakini ukamweza akatumia, lakini ni kodi anazo. Sasa hebu tufafanulie vipi inakuwaje ile
Amana kama umepewa hukataliwi kutumia muda ambapo utarejesha. Tupo eh? Muda ambapo vipi utarejesha, kwamba wewe umepewa, bwana wewe nishikie pesa yangu hii tena, pengine kama hicho kibubu ndo unajua mpaka tarehe cha kuvunjwa, sio wana tarehe zao, wanajua mpaka tarehe gani ndo wanakwenda kukusanyika kukivunja hicho kibubu hicho, si ndio kikoba, si ndio kidude gani tayari eh?
tutarejesha.
Na wewe hukuwaita wale, leteni mimi hapa nishike. Lakini jamani, tufahamu uzuri, maana wengine huko wanasikia ndo wanapata dalili za kwenda kuwaibia wenzi wao. Yesi ndio mwenye kikoba ataweza akaenda kazila, alafu akasema zimeibiwa bwana, na mwekewa amana hana kosa huyu, kumbe kazila kusudi. Kwa hiyo wewe madhali wajua kwamba hichi chatakiwa kuvunjwa siku kadhaa, tupo eh? Wakati unajiamini kwamba mimi hichi ambacho naweza kuchukua uwezo wa kukirejesha nao kabla wenyewe kuja kuhitaji cha kwao, ukatazwe hilo. Wallahu a'lam. Sio ukawasumbua tu.
Je, kidogo shehe hapo nimewekewa, lakini mimi nafika kwani naizungusha alafu narejesha nizani
Sasa wazungurusha hapa, itabidi wasa wafanyia biashara mzigo watu, itabidi faida mawili, uwapelekee wenyewe, tupo eh?
hapo. Sawa.
Au uambie kabisa bwana, nitakazungurusha. Watakwambia basi zungurusha, faida tutagawana na tutakugaia kiasi fulani, au sio? Ehe, lakini hujawaambia shaka hicho sio cha kwako, itabidi uwapelekee. Si unakumbuka yule sahaba aliyozungurusha mbuzi? Alizungurusha yule, alipeleka ile mbuzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Jibu la mwisho, nimeachiwa dhamana nini, ndo amana ya gari, na mimi nyumba yangu haina fence. Ile gari nikaichukua nikaweka kama kulipa magari. Sasa je, kaja kuichukua mwenyewe gari yake, na kule sijalipa kule. Sasa tutashirikiana kulipa kule au nilipe mimi?
Makubaliano mlivyokubaliana, mlikubaliana vipi kwamba pesa ya ulipaji pale walipa wewe, alipa yeye? Tupo. Ikiwa mlikubaliana walipa wewe, ndio utalipa wewe.
Yachikiwa.
Makubaliano, aufu bil uqud, sawa. Annasu ala shurutihim, Mtume anasema watu wanakubaliwa kutekeleza masharti yao, ma lam yuharrimu halala au yahilla harama au kama qala. Madhal masharti yale hayahalalishi la haramu au hayaharamishi la halali. Kwa hiyo mlikubaliana, yategemea makubaliano yetu. Bwana, gari yangu hii nakuwekea, tupo eh? Pengine kakuwekea bila shaka ni wafaidika nayo gari. Si unakwendea mjini bwana, ukipata nini unakwenda kutembea tembea kidogo na day out. Kwa hiyo mmekubaliana, pengine kama mambo ya kulaza ni wewe mwenyewe utajua mwenyewe walaza wapi, kama walipa, na maana itakuwa ni la kwako wewe, utalipa wewe. Akiamua kuja kukusaidia ni hiari yake. Tupo eh? In case sasa umwambie bwana, mie sina geti kule, kwa hiyo itabidi nakwenda kuilaza panapolazwa, na mie bwana pesa ya kulipa sina, atalipa mwenyewe, atalipa yeye deni hilo. Makubaliano yenu mlivyokubaliana kwa ufupi, wallahu a'lam. Sababu inawezekana ukapewa gari lakini ukabidi ulipe, ndio umepewa wewe eti. Unalaza wewe, walipa wewe, mpaka mafuta watia wewe. Au sio? Mafuta watia si una wewe. Kwenda kwa bwana wewe, mafuta yameisha kule. Atia wewe mwenyewe. Si ndio uliokuwa waitumia bwana? Umepewa. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.